Mwana wa Mungu ubarikiwe. Nataka kuwa na wewe kwa muda ili kuruhusu baraka za Mungu kwako. Yako mambo mengi magumu ambayo umeyapitia kwa muda mrefu na pengine umekosa msaada na ungehitaji kwamba Mungu aruhusu baraka kwako, amani na utukufu wake. Nami kama nabii nahitaji nitabiri baraka kwa ajili yako. Mungu aruhusu mema juu ya maisha yako. Ikiwa kuna roho yoyote ya kushindwa, natangaza kwamba haitafanikiwa kwako. Uko wapi? Niseme na wewe kitu na Mungu atakubariki sana. Namjua Mungu alivyo na nguvu, najua jinsi ambavyo anabariki. Kwa hiyo ninaamini ataifanya siku hii kuwa njema na ya baraka sana kwenye maisha yako. Weka imani yako katika kila kitu. Akida moja alimwendea Yesu, wote mnafahamu, akasema, Bwana, sema neno moja tu. Nami naamini nikisema neno moja kwenye maisha yako, sawa na unavyoamini, Mungu atakufanyia fadhili. Naziona baraka na uona uwezo wa Mungu juu yako, na naamini Mungu ataondoa tabu inayoshikilia maisha yako. Amini tu. Kitabu cha Isaya 54 imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Naona zipo silaha zinazofanywa kinyume chako. Watu wanafanya silaha ili usijenge nyumba, wanafanya silaha ili usioe ama usiolewe, wanafanya silaha usipande cheo. Lakini Bwana asema hivi ya kwamba hakuna silaha itakayofanyika juu yako, kwa sababu amemuumba mharibu ili aweze kuharibu silaha. Nataka uamini kwamba leo uharibifu unaenda kutokea upande wa adui. Yupo adui aliyetengeneza silaha ili kuangamiza maisha yako, lakini upo mkono wa Mungu unaweza kusimama juu yako na Mungu akabadili hali yako, akaleta hali mpya kabisa na ikafanyika baraka kubwa kwenye maisha yako. Hallelujah, glory. Nitakuonyesha maandiko mengine yanayoonyesha nguvu kutoka katika kinywa cha nabii. Anasema katika kitabu cha Mambo Nyakati wa Pili 20, anasema mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini na manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Nabii anapokuja kwenye maisha yako, tafsiri yake ni kwamba Mungu ametoka rohoni, amekuja live ili adili na tatizo lako. Ndio maana wakati alipokuwa anamwahidi Abraham, alikutana na Ibrahimu katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine Abrahamu aliota ndoto, lakini Mungu alipokuwa anataka kuleta sasa utimilifu wa lile neno, akawa amemtokea kupitia watu waliowatuma nyumbani kwa Abraham. Amini kwamba Mungu amenituma kwako.
Nitangaze siku ya leo kwamba ni siku ya baraka, ni siku ya amani, ni siku ya utukufu na ni siku ya ushindi. Niko hapa kutabiri uwezo wa Mungu kwako. Wapo waliopewa neema ya kutamka mambo na yanatokea. Mtu asikudanganye. Wako watu wamepewa uwezo na Mungu, wakitamka kitu kwenye maisha ya watu, kile walichotamka kinatokea. Ndio maana Abimeleki alipokuwa amefikiwa na roho ya mauti na amemlilia Mungu, Mungu alimwambia Abimeleki, tuma watu basi waende kwa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu ni nabii na mtumishi wangu, akikuombea wewe utaishi. Kwa hiyo Mungu anawajua watu waliowaweka ambao wanaweza kusema na wakaombea watu wengine, na hao watu wakafanikiwa. Isaya alipokuwa anaelezwa kuhusu habari za Abimeleki, habari za mfalme Hezekia, Mungu alimwambia Isaya, Hezekia ameomba, nimesikia maombi yake, nenda kamponye ugonjwa wake. Unaona, maombi ameomba Hezekia, majibu anapewa Isaya. Kuna mtu ana majibu yako ya maombi ulioomba muda mrefu kuhusu maisha yako kwa Mungu. Mungu akisikia anawatumisha anawatuma ambao ndani yao ameweka mafuta ya kuinua wengine. Kuna binti alikuwa anaishi na mke wa Naaman. Binti huyo alikuwa mjakazi wa mke wa Naaman, ni mtumwa aliyechukuliwa vitani wakati Israeli walipokuwa wanapigana na mataifa yale ya nje. Huyu binti alimwambia mke wa Naaman, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii angepona, angekutana na yule nabii angepona. Kuna mtu ambaye unapaswa kukutana naye ili upate kupona. Ni nani? Hilo ndo swali ambalo nataka leo ujiulize na nitakupa majibu mara moja. Naaman alipopewa taarifa, alikwenda kumtafuta mtu ambaye akikutana naye atapona ugonjwa wake. Hallelujah, glory. Nataka niseme na wewe kwamba leo unakutana na wewe kupitia kipindi hiki kwa namna ya muujiza. Mwana wa Mungu, leo nakutana na wewe hapa kwa namna ya pekee na kwa namna ya muujiza, nikiamini kwamba Mungu anaenda kufanya kitu kwako. Na Mungu amenipaka mafuta ili niweze kugusa maisha yako kwa imani. Ukiamini kwamba ndani ya mtu huyu wa Mungu kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwa ajili yako, pale pale saa hii hii utapokea uponyaji. Amini amini nakwambia, yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Israeli kwa zaidi ya miaka 400 pale Misri walimsubiri mtu mmoja tu anaitwa Musa. Tokea mwanzo ndo mtu ambaye Mungu aliweka kitu na nguvu ya wokovu kwa ajili ya Israeli. Biblia inasema Mungu alipomtokea Musa kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3 akasema, nimesikia kilio cha watu wangu walioko Misri na kutuma uende ukawaokoe. Nimesikia kilio cha watu wangu walioko Misri. Unaona, kuna watu walikuweko Misri, walimlilia Mungu, Mungu akampa majibu Musa. Naweza kutamka kitu kikatokea kwako leo. Nabii Samueli, unasema sema neno kwangu baba yangu. Naweza kusema kitu. Roho Mtakatifu wa Mungu ameweka jambo la kunena kwako kwamba upokee upenyo katika huduma yako. Uanze kuona unastawi na milango ifunguliwe, na usiwepo mlango wote ambao umefungwa ukawa bado umefungwa. Mungu akufungulie milango, afungue mlango wa baraka, afungue mlango wa haki, afungue mlango wa ushindi kwa maisha yako. My Lord, my God, my Savior. Natabiri sasa kwamba wewe uliyeamini kwamba Mungu anaweza kufanya kitu siku ya leo kwenye maisha yako, basi pokea jambo hilo. Wewe ambaye unaweza ukaandika unahitaji Mungu afanye kitu gani kwenye maisha yako, pokea jambo hilo na uniandikie, utalisoma. Astelia Matias, Mungu akubariki kwa muda wako na kwa nafasi ambayo umejaliwa. Kuwa nami hapa, pokea upako wa haki na baraka za Bwana zisiondoke juu yako. Natabiri furaha ya Mungu kwako. Mungu anatumia watu kwa nyakati zote alizokusudia, na mimi nasimama kama mjumbe wa Mungu kusema pokeeni baraka, pokeeni ushindi katika kila jambo ambalo linasimama mbele yako. Unapoona kwamba Mungu anainua watu wanatamka mambo kuhusu wewe, hizo ni dalili kwamba Mungu amejitokeza. Yeye hajibu, usijue kwamba ni yeye amekujibu. Lazima atume mtu ambaye ni shahidi wake kwamba alikutokea. Ndio maana ukisoma Biblia, kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Mungu alikuwa anawapa maelekezo mitume mwanzoni kabisa pale. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Samaria, Yudea, hata miisho ya nchi. Kwa hivyo Petro alisimama kama shahidi wa Mungu siku ile anamponya yule kiwete kwenye mlango mzuri wa hekalu. Watu walipouliza imekuwaje hata huyu amepona, akawaambia kwamba sisi ni mashahidi wa Kristo, alitupatia nguvu ili tuguse maisha ya hawa watu. Mtumishi wa Mungu Zaidan Donat, dada yangu mpendwa sana, Mungu wa mbingu na nchi anayeweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, atazame tena maisha yako. Ana uwezo wa kukubariki. Umeandika amen. Asante sana. Asante Yesu. Kristo Yesu anaongea saa hii, yuko moja kwa moja. Siku moja watu wa Mungu walimuuliza Yesu kuhusu namna anavyojitokeza kwa watu. Akasema, mtaniambia siku moja kwamba lini ulikuja, lini uliongea na sisi, lini ulifanya mazungumzo nasi, lini ulitutembelea hata tulikunyima nafasi ya kukusikiliza. Anasema jinsi mlivyowapokea wale watumishi wangu. Asante sana watumishi wa Mungu. Naomba nikusomee mstari wa Biblia wa kitabu kile cha Mathayo mlango wa 10. Ningependa kama unaweza ukawa na Bible hapo uangalie. Mlango wa 10 Mathayo mstari wa 40 anasema, anayewapokea ninyi ananipokea mimi, na anayenipokea mimi anampokea yule aliyenituma. Halafu anaongeza kwa sauti kubwa anasema, mtu yeyote atakayemtendea angalau kumpa maji ya baridi mmoja wa watumishi wangu hawa ambao nimewatuma, thawabu yake haitampotea. Na mtu yeyote ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii, anasema atapata thawabu ya nabii. Unapomwamini nabii, unapompokea nabii, unakuwa umempokea yeye aliyemtuma nabii. Na kwa hakika baraka za kinabii zinakuja kwako. Kama leo uko hapa na mimi na unaamini kwamba nimetumwa na Mungu kugusa maisha yako, basi Mungu abariki maisha yako.
Akufanyie yale ambayo aliwanyima wazazi wako, aliwanyima babu zako. Na unapotakiwa kufanikiwa kiungu, usiangalie background history ya ukoo, kwamba babu alikuwa nani, mama alikuwa nani, mimi ni nani. Biblia inasema wakati Mungu anamtokea Daudi, Daudi alisema hivyo, baba yangu ni nani, na nyumba ya baba yangu ni nini, na kabila langu ni nini, na hata mimi mwenyewe ni nani, hata Mungu umeamua kuniinua na kuniweka juu ya watu. Hallelujah, glory. Mungu haangalii ukoo uliotokea, anaangalia ulikotoka kwake kwa kusudi aloweka ndani yako, kwa sababu yeye ndiye aliyeweka mtoto ndani ya tumbo la mama yako, sio baba yako, sio babu yako, sio ukoo wako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia anasema kabla hujawekwa tumboni mwa mama yako mimi nilikujua. Na kwa sababu hiyo, watumishi wa Mungu mnaonitazama, Mungu anawafahamu. Mungu anakufahamu mtumishi wa Mungu. Mungu anakufahamu Nabii Samuel, Mungu anakufahamu Astelia, Mungu anakufahamu mtumishi wa Mungu Zaidan. Mungu anawafahamu wote mnaonitazama wakati huu. Ameweka vitu ndani yenu, ndio maana amewavuta hata mtazame kipindi hiki. Wapo watu ambao Mungu atawanyima kabisa nafasi ya kusikiliza, na wengine wanaingia kwa kuwa hawajakusudiwa. Mungu anawanyima nafasi. Sio kwamba hawapendi kusikia neno la Mungu, lakini Mungu hataki wasikie kwa sababu hawajaandikiwa. Kwani hujasoma? Imeandikwa ya kwamba wana macho lakini hawaoni, wana masikio hawasikii. Na Yesu aliwaambia wanafunzi, nitazungumza na watu hao kwa mafumbo kiasi wasinielewe, kusudi wasije wakasamehewa. Lakini wewe umejaliwa kujua hata huyu ni mtumishi wa Mungu, ni majaliwa, ni kipawa Mungu amekujalia ili upokee. Basi yote ulioandikiwa, ambao Mungu aliandika kukubariki, yapokee siku ya leo katika jina la Yesu. Usiondoke hapa leo bila jambo jipya kuumbika kwenye maisha yako, asema Bwana. Hautaondoka kama ulivyo, kwa sababu Mungu aliyenituma ana uwezo wa kubadili historia ya maisha yako kwa neno moja tu utakaolisikia leo. Petro alisikia moja tu kwamba shusha nyavu kilindini. Neno moja tu lilifanya ishara za ajabu. Mwana wa Mungu, neno moja tu natabiri kwako, pokea kama unavyoamini. Pokea baraka sawasawa na moyo wako ulivyomtazamia Bwana. Agano hili liwe imara kwenye maisha yako kiasi ambacho adui asije tena akaing'oa ile mbegu njema ambayo Mungu amepanda ndani yako kupitia hili neno jioni leo. Pokea hiyo neema katika maombi ya jioni ya leo. Isaya 3 mstari wa 7 imeandikwa, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote asipowafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote asipowafunulia kwanza watumishi wake manabii siri yake. Unaona, Mungu hawezi kufanya jambo kabla hajawafunulia watumishi manabii siri ya jambo hilo litatokeaje. Tazama, nimebeba siri kutoka kwa Mungu ya kwamba leo maisha yako yanaweza kubadilika. Tazama, Bwana amenituma nitamke tu neno moja kwenye maisha yako kwamba pokea baraka na uende ukastawi, uende ukapajenge mahali palipoachwa ukiwa na babu zako. My God, my Lord. Bwana alikuze jina lako, usiwe mtu wa chini tena baada ya kusikia sauti hii ya leo. Watajiuliza wewe ni nani, lakini utakuwa na ushuhuda kwamba nilisikia neno la Bwana tarehe fulani, lilibadilisha maisha yangu. Daudi alikuwa hana jina, hana uwezo, yeye na ukoo wake. Mungu alipomtokea alitamka jina lake.
Natamka baraka za Bwana, natamka heshima kwako, natamka ushindi usiokuwa wa kawaida juu ya maisha yako, asema Bwana wa majeshi. Mtumishi wa Mungu Zaidan Donald, kwa kadiri ulivyoandika kwa imani, ndivyo Bwana azidishe baraka maradufu kwenye maisha yako. Njia yako iwe nyeupe, kusiwe na kizuizi, na Bwana akupe neema ya kupanda juu sana. Mabinti wengi wajapozimia, lakini Bwana atakupa wewe nguvu mpya, nawe utapaa juu kama tai. Hapata kuwepo mtu anayezuia, kwa sababu Bwana ametamka kuinuliwa kwako. My God, my Lord. Ndio maana Biblia inasema Bwana akifungua mlango hakuna anayeweza kuufunga. Natangaza amani. Asteria mwanangu katika Kristo, ondoa hofu ndani yako, ondoa mashaka. Bwana asema hivi ya kwamba amekusudia kuumba jambo jipya kwenye maisha yako. Wale waliodhani utashindwa watakuona ukiwa umeshinda. Wako wapi waliowatesa wana wa Israeli? Yuko wapi Farao? Aliona tu watu wa Mungu wamevuka bahari ya Shamu, wako ng'ambo. Na Mungu alimwambia Musa, hawa mnaowaona wanatesa maisha yenu, hamtawaona siku zote za maisha yenu. Litaonekana jambo jema kwako kuanzia sasa. Zitaonekana baraka za Bwana zikidhihirika kwenye maisha yako kuanzia sasa. Andika tu neno, andika tu nataka nini. Joseph Daniel, popote ulipo, Bwana akuhudumie, akutendee mema, aangalie maisha yako na aangalie kushindwa kwako, akupe nguvu ya kushinda. Hautashindwa tena katika jina la Yesu. Najua jinsi Mungu alivyo mwema. Najua alivyowavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu, pale ambapo walidhani ndio wanaishia, na walikuwa hawafikiri kwamba wanaweza kushinda. Walikata tamaa, eneo lile lilikuwa gumu sana kwao. Pale pale Mungu alitoa ufunuo kwa Musa akamwambia, piga hayo maji. Ilikuwa njia rahisi sana kuliko namna yoyote mtu anaweza kuwaza. Namna Mungu atakavyokupa ushindi juu ya majaribu unayopitia ni namna rahisi sana. Ni hii tu, pokea hiyo neema. Tunaposhinda kiungu, Mungu anatumia njia nyepesi na rahisi sana ambazo watu wengi hawafikiri vichwani mwao kwamba zinaweza kuwa ndio njia zetu za kufanikiwa. Nakumbuka mwaka 2009 Mungu alinisemesha nikiwa nyumbani kwangu. Wakati huo ninalala kwenye nyumba ambayo haina milango. Ni nyumba niliyoivamia, sio kwamba nimepanga au nimejenga. Nilipita njiani nikaona nyumba. Natafuta pa kuishi sijapata, sina fedha ya kulipa kodi. Nikaona nyumba imejaa vichaka namna hii. Ghafla katika ulimwengu wa roho nikaona kama kidole kinaonyesha ingia hapo. Nilivamia ile nyumba nikaanza kuishi bila kumjua mwenyewe. Nyumba haina milango, haina madirisha. Niko hapo na nachomoka hapo asubuhi na kwenda kuhubiri mtaani ambako Mungu amenituma. Ajabu ni kwamba siku moja Mungu alinitokea kwa namna rahisi sana. Nilikutana na neno la Mungu ndani yangu, nikaliamini. Nitakupa ushuhuda huu. Nilikuwa naondoka, nimekata tamaa, nataka kurudi nyumbani kwetu Mbeya. Nasema siwezi tena kuendelea kuhubiri. Kazi hii imekuwa ngumu sana. Nipo nimekaa kwenye jiwe nalia. Akaja mtu nisiyemjua aliniuliza, kijana unalia nini? Nilimwambia ninalia kwa sababu sina nauli, natamani nirudi nyumbani. Mimi ni mhubiri, nilikuja hapa kufungua kanisa Morogoro kutokea Mbeya, lakini nimeshindwa kuendelea.
Aliniambia kama ni Mungu alikuleta usirudi. Hakunipa hata shilingi moja. Alisema tu neno, usirudi. Aliniacha nimekaa kwenye jiwe pale Msamvu, sina uwezo wa kurudi nyumbani, na huyo mtu nisiyemjua amesema tu neno, kama ni Mungu alikuleta Morogoro, usirudi nyumbani kwenu. Nilibaki kwa hilo neno, ndo nikaenda mtaani, nikaona hiyo nyumba asioishi mtu ina miti kabisa imeota na vichaka. Nikawaambia majirani kwamba nimekuja, nikaazima shoka, nikafyeka. Hawakuniuliza kwamba mbona unafanya hii kazi na hii nyumba sio yako. Wakaniamini tu kwamba labda ni mwenye nyumba amerudi. Mungu akaliwatia upofu. Nikaingia nikaanza kuishi hapo. Baadaye alipokuja mwenye nyumba, alipopewa taarifa, akajaribu kunipeleka polisi. Lakini alipoona vitu vilivyomo ndani ya nyumba ile viko salama kwa kipindi chote nilichokaa, akanionea huruma, akaniambia basi utaendelea kuishi hapa. Muda mfupi baadaye Mungu akatoa milango, akafungua mlango, nikaanza kuona huduma inafanikiwa. Ndio naitwa Nabii Joshua leo. Kilichonifanya nibaki lilikuwa ni neno. Neno. Neno la mtu nisiyemjua niliyekutana naye barabarani. Ameniambia usirudi kwenu, kaa hapa. Na neno hili ninalokuambia siku ya leo linaweza kuumba maisha yako kabisa katika jina la Yesu. Neno hili limebeba future yako. Ndoto yako itatimia kama unaweza ukaelewa sauti ya Mungu. Pengine umekata tamaa, umeacha kuomba kazi, umeacha kufanya biashara, umekata tamaa juu ya kuzaa, umekata tamaa juu ya kuolewa. Listen to me. Mimi ninaamini Mungu amenituma nikwambie usiogope. Sio muda mrefu Bwana atakutokea. Biblia inasema hamtaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Mimi nilibaki Morogoro nikiwa nimekata tamaa, sikurudi nyumbani kwetu Mbeya kwa neno la mtu nisiyemjua ambaye hakunipa hata shilingi kwamba okay, basi kula chakula cha mchana leo. Ila niliamini, nikasema nitabaki na hili neno. Haikuwa rahisi baada ya hapo. Nilipitia changamoto, lakini lile neno liliendelea kusema, limezaa huduma hii unayoiona leo. Lile neno. Kama ningerudi nyumbani, nadhani sasa hivi ningekuwa na kinagwamaka kule Rungwe wakati huu nalima mihogo au ndizi. Lakini Mungu alinipa neno nikasimama nalo. Simama na neno hili, simama na neno hili. Ndugu yangu Gwamaka, unaniambia ushuhuda strong sana huu. Mungu ni mkuu sana. Ndio. Asante sana, umenitia moyo na tabili amani na utukufu wa Mungu kwako. Lakini pia nao furaha sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Benjamin Thomas kutoka Lusaka, Zambia. Unasema very true. Asante sana kwa moyo. Neno la Mungu unaosikia moja tu linaweza likaishi na wewe. Kinachoshinda vita kwenye safari yetu ya utumishi au ndoto tulizonazo sio uwezo wetu wenyewe, ni lile neno tunaloliamini. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ibrania 3:7 anazungumzia maelezo haya kwamba unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu usifanye moyo wako kuwa mgumu kama wakati wa kukasirisha katika jangwa. Maana wale walioangamia jangwani ni wale ambao hawakuamini. Waliangamia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sasa nataka nikuonyeshe, anaposema kutokuamini hasemi kutokumwamini.
Narudia, anaposema kutokuamini hasemi kutokumwamini. Wapo watu wengi wanamwamini Mungu lakini hawaamini alichosema kwa sababu hawaijui sauti ya mchungaji wao. Okay? Ukimwamini Mungu unathibitika. Ukiamini anachosema unafanikiwa. Sasa wengi tunao imani kwa Mungu kama wana wa Israeli tu waliamini kuhusu Mungu, waliamini sana kuhusu Mungu wa baba yao Ibrahim, Yakobo, Isaac, lakini walishindwa kuamini ambacho Musa anawaambia njiani, kwa sababu walimwona Musa ni mtu wa kawaida kama wao wenyewe. Hata ulifika wakati walidai waongee naye Mungu moja kwa moja baada ya kuona kama Musa maelezo anayowapa ni ya uongo. Hawakuamini anachowaambia mtavuka kwenye hili jangwa. Hawakuamini alichowaambia piga maji. Hawakuamini alichowaambia tazama nyoka wa shaba ambaye ameinuliwa na Musa, kwa sababu namna Musa alifanya ilikuwa rahisi sana, rahisi kuliko akili ya kibinadamu. Na ili Mungu awe wa ajabu, ni lazima afanye kwa namna ya ajabu. Apite njia rahisi zaidi ili wale wanaojiona wanajua wamkose. Saidie kushare. Roho Mungu ananiambia ukishare kuna blessing inakuja kwako. Share, kuna mtu yuko mahali anatakiwa asikie hili neno, halafu akisikia apone, baraka zije kwako. Yeye atapona, lakini wewe utabarikiwa. Kwa hiyo naomba share ili uchukue hiyo baraka saa hii. Nimesikia Roho wa Mungu ananiambia, unaona? Ni njia rahisi. Ni rahisi kiasi ambacho unaweza ukasema ni hiyo itakuwaje iwe baraka kushare tu alafu mimi nipate baraka. Wakati unawaza hilo jambo la kushare lilivyo rahisi, waza lile la kujaza maji kwenye mabarasi. Yesu aliwaambia jazeni maji kwenye mabarasi. Maji tu walipoyajaza yakawa divai. Okay, labda hilo kubwa. Wazia moja tu hili rahisi zaidi ambalo Yesu aliwahi mwambia kipofu, kanawe kwenye birika la Siloam. Yeye anataka macho yaone, Yesu anamwambia kanawe. Kunawa lilikuwa ni jambo ambalo kiwete ameshawahi kulifanya kwa miaka, yule kipofu ameshalifanya kwa miaka mingi sana. Maisha yake yote ananawa, ananawa. Lakini kunawa kwa namna hii ya kusikia kwa Mungu, kumbe kulibeba uwezo usio wa kawaida. Kwani itakuwaje ajabu? Itakuwa ajabu pale namna rahisi inapofanya kisicho rahisi. Sasa namna rahisi ni hii, share hii video. Kuna mtu yuko mahali fulani atafuata hii link, halafu atasikia neno hili, ataponywa katika shida yake na baraka zitakujia wewe. Na furaha na naamini Mungu wa mbingu na nchi kama aishivyo atakubariki sana. Mwana wa Mungu, Mungu anatumia njia rahisi. Amerahisisha ili iwe ajabu. Ndio maana alisema hivi, mkiamini mtauambia mlima ng'oka, nao utang'oka. Mkiamini mtauambia mlima ng'oka utupe baharini, na huo mlima utang'oka. Unaona inavyokuwa rahisi kuuambia tu lile neno liliotoka kwenye kile kinywa, kumbe ni la Mungu. Unapaswa usikilize unachoambiwa. Watu wengi wanaamini kuombewa, lakini mimi naamini kusikia kutoka kwa Mungu. Maombi ni jambo la kwanza kabisa, lakini sauti ya Mungu ni matokeo ya maombi yako.
Amini. Okay? Okay, nitakuonyesha. Wote waliopona na kufanikiwa, kasome shuhuda zao, waliambiwa. Naaman aliambiwa kajichove kwenye mto Jordan. Kipofu aliambiwa kanawe. Yule aliyekuwa amepooza aliambiwa jitwike godoro uende. Yule mama mjane wa Sarepta aliambiwa nipe chakula. Yule aliyekuwa hana pesa ya kulipa madeni aliambiwa kauze mafuta, kachukue vyombo vitupu, jaze mafuta. Kila mtu aliambiwa. Kwani wewe unataka uombewe? Hakuna mahali katika Biblia panaposema waombeeni, bali hakuna mahali panaposema ombeweni. Biblia inasema waponyeni wagonjwa, waambieni yawapasayo kutenda. Maombi ni tabia ya Mungu inayokaa ndani ya kila mwamini, anapaswa awe mwombaji. Baada ya kuomba ndo Mungu anatuma nabii. Yale maombi yako uliyowahi kufunga alafu ukadhani ukujibiwa, yanajibiwa leo. Mungu ametuma nabii. Ule mkesha uliowahi kwenda kukesha kwa ajili ya kuomba, ulilia sana, na baada ya mkesha ule wa mwaka mpya au mkesha wote ukaona hujaona matokeo, ilikuwa ni mbegu ulipanda. Mungu anajibu leo. Amenituma kujibu tu maombi yako, kukuambia yamejibiwa, kukuambia utazaa, kukuambia utapata kazi, kukuambia utatajirika, kukuambia utapanda cheo, kukuambia huduma yako inapata upenyo. Hicho ndo nimetumwa tu kusema kwamba ile ndoto uliyokuwa nayo inaenda kufanikiwa nao. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Sasa hautasubiri, itatokea kama ulivyoamini, kwa sababu mimi nimekuja kujibu maombi yale uliosubiri kwa muda mrefu. Hilo ni neno la Bwana. Bwana wa Mungu, ndivyo inavyokuwa. Kasome vizuri. Inasema anayemwamini Mungu anathibitika na anayemwamini nabii anafanikiwa. Nabii, kwa nini anasema ukimwamini nabii utafanikiwa? Maana yake nabii ndo anakuambia namna gani utafanikiwa. Angalia, Naaman ameomba kwa Mungu. Nabii anajua ukijichovya utapona. Wewe hujui, daktari hajui, mfalme hajui, kila mtu hajui, anajua nabii. Okay? Kipofu anataka kuona, anayejua ni Yesu. Anamwambia kaa nawe kwenye birika la Siloamu. Hili wazo unadhani lingekuwepo ndani ya daktari kwamba mtu akinawa atapona? Ndio maana wote uliowategemea wameshindwa kukusaidia, kwa sababu wewe ni wa Mungu, msaada wako utatoka kwa Mungu, na namna ya Mungu sio namna ya kibinadamu. My Lord. Kasome Zaburi. Anasema hivi, nitayainua macho yangu juu, niitazame milima, nione msaada wangu utatoka wapi. Alafu angalia, anasema naam, msaada wangu ukatika Bwana. Oh, hallelujah, glory. Nitayainua macho yangu niwatazame ndugu zangu na jamii yangu na wajomba zangu na wafadhili wangu na wanadamu, lakini nikitazama ninaona msaada wangu utatoka kwa Bwana. Daudi anaitazama milima katika Zaburi yake, haoni msaada kutoka kwenye ile milima. Anatafsiri kwamba msaada wangu u katika Bwana. Wanadamu wameshindwa kukusaidia kwa sababu wewe si wa dunia hii. Tuko wawili wana wa Mungu, wawili tupo, yuko wa mwilini na yuko wa rohoni. Yuko mbarikiwa aliyetoka kwa Mungu na yuko wa dunia hii. Hata katika bustani ya Eden alikuwepo Adam, alikuwa anasikia moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Alikuwepo Hawa ambaye hajawahi sikia sauti ya Mungu hadi siku ile anapata laana. Adam alizaa wawili, wa rohoni na wa mwilini. Kumbuka alimzaa Kain. Hakusikia sauti ya Mungu wala hakubarikiwa hadi siku aliyopata laana. Lakini alikuwepo Habili aliyekuwa anajua yampasayo kutenda, kwa sababu Roho wa Mungu alikaa ndani yake. Isaka, Ibrahim baba wa imani, alizaa wawili, Ishmaeli wa mwilini ambaye hakusikia sauti ya Mungu na Isaka aliyekuwa anapewa baraka kutoka kwa Mungu. Kuna mtu anayembariki ni Mungu mwenyewe. Lakini wa dunia hii atakwenda pale, atalima maharage, atapata hela. Ataenda pale, atahujumu uchumi, atapata fedha. Ataenda pale, ataenda kwa mganga, atapata hela. Wewe ambaye umetoka kwa Mungu, lazima ukutane na watu wa aina hii wanaosema Bwana asema hivi kuhusu wewe. Ukiamini hii namna rahisi hivi, utapona. Yesu anasemaje? Anasema mzigo wangu mimi ni mwepesi na nira yangu ni laini. Sasa ule urahisi na ule uwepesi unafanya watu wadharau. Vipi Joshua alipoambiwa zunguka tu ukuta wa Yeriko utaanguka? Watu walimwelewaje Joshua? Kuzunguka ukuta tu namna hii tu. Sikiliza mwana wa Mungu, hili neno nalozungumza leo, hili neno litaumba maisha yako kabisa na kuyabadilisha, na historia yako itaandikwa tena kwa namna mpya. Utafanikiwa moja kwa moja kwa ibada tunayofanya siku ya leo. Niamini mimi, nimetoka Mungu. Mimi najua nimetoka wapi kuja hapa saa hii. Niamini nimetoka kwa Mungu wako kukuambia kwamba wewe hautafanikiwa kupitia mganga, hautafanikiwa kupitia jitihada zako. Ndio maana umekuwa unapanda na kushuka kila mara. Unafurahi asubuhi, unalia jioni. Listen to me. Siku hii ya leo, Mungu wa mbingu na nchi anakupa neema ya kuendelea na kuendelea, utukufu hadi utukufu, imani hadi imani, heshima hadi heshima, baraka hadi baraka. Wala hapana mtu atakayesimama kinyume chako akashinda. From now. Wakikuuliza waambie mimi nimesikia kutoka kwa Mungu. Neno hili litafanya muujiza wa kuinuka kwako. Hautashuka, utapanda ngazi hadi ngazi nyingine. Na kuambia kwa sababu mimi nimetumwa. Na bahati nzuri Mungu huwa hazungumzi na mtu kwamba chagua mtu ni mtume kwako. Ye Mungu anachagua kumtuma. Ndio maana alimwambia Kornelio, tuma watu waende Yafa amwite Petro. Hakumpa choice, mchague fulani. No, no, no. Unaweza ukawa na wahubiri wengi sana ambao unawategemea, lakini Mungu anaweza akatuma mjumbe kutoka kwa Mungu ili ajibu maombi ya babako wa kiroho. Umeombewa sawa, majibu ninayo. Tuko wawili, wewe si wa dunia hii. Kuna mtu mmoja nilikutana naye, mi niko Kondoa saa hii hapa nilipo ni Kondoa. Nimekuja kwa ajili ya kuwasha redio yetu ya Irangi FM, ambao ni moja ya redio za Sauti ya Uponyaji ambazo zinakwenda kufanya kazi kubwa sana ya Injili mwaka 2024. Kwa mwaka huu 2024 Mungu amenifanyia nafasi. Kwanza tumeshapewa television ya kwetu inaitwa Sauti ya Uponyaji TV. TV hii itakuwa hewani kabla mwezi Machi haujakwisha. Utaanza kuiona kwenye kingamuzi cha Star Times na kingamuzi cha Azam. Lakini pia tunayo redio Tanga Morogoro na sasa tuko Dodoma Kondoa. Tumeanza na hii ya Kondoa, Mungu ametutendea neema. Niko hapa, Mungu ameniambia inuka, ongea na watu. Kuna mashujaa wa imani wanatakiwa wapokee baraka. Ushaona? Na mimi nimesimama hapa nikiwa najua naongea na waheshimiwa, naongea na watu ambao Mungu amewaheshimu, Mungu amewabariki, anakusudia kuwatendea mema. Ameniandaa niseme na wewe. Amini. Kazi yako ni ndogo tu, kuamini. Kuamini tu, kusema asante Bwana Yesu umeongea na mimi. Basi. Basi. Wewe umezaliwa ukutane na Mungu, uongee na Mungu, akubariki mwenyewe. Ndio sababu Biblia inasema Isaka alimwambia mwanaye, kabla sijalala njoo nikubariki. Wewe dunia haitaachia baraka kwako, hautavuna. Wewe baraka zako zipo kwenye kile nitakachokutamkia, zinatoka juu. Kwa hiyo lazima lije neno liseme na wewe, halafu dunia iachie baraka zako kwa sababu kuna neno juu yako. Kwa nini lilazimu Isaka waite watoto wake awabariki? Okay, ngoja nitakuonyesha. Unafahamu Yakobo alikuwa na watoto wale 12? Biblia inasema Yakobo akawaita watoto wake 12. Akasema, enyi wana wa Yakobo, njoni mumsikilize Israeli baba yenu, ili niwaambie yawapasayo kutenda. Sikiliza, anayewaita ni Yakobo ambaye ni baba yao wanamjua, lakini baba huyu anatoa taarifa za mtu mwingine. Enyi wana wa Yakobo, fuatilia hiyo sentence na nukuu ilivyoandikwa. Enyi wana wa Yakobo, njoni msikilizeni Israeli baba yenu. Hasemi enyi wana wa Yakobo, njoni mnisikilize Israeli baba yenu. Anafanya tofauti kati ya Yakobo na Israeli. Anataka kutuambia katika Yakobo yuko Israeli, na huyu Israeli ndiye anayetoa baraka kwa wana wa Yakobo. Huyu Israeli ni nani? Ni yule aliyetoka kwa Mungu akaachiliwa na malaika. Huyu anawakilisha Mungu. Ni kweli umezaliwa na baba yako mzazi, lakini nakuita leo uje upokee baraka ambazo baba yako alitamani angekupa kama nabii wa Mungu. Wote wale 12 walipewa neno la baraka na maisha yao yakawa. Angalia tu kuhusu Yuda, akasema wewe utakuwa mtawala na hataondoka mfalme kwenye kiti chako forever. Na nguvu zako wewe utakuwa kiongozi, utakuwa kuhani. Mpaka leo tunamkiri Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda, anatawala. Ilikuwa ni baraka ya Yakobo. Kwa hiyo mwisho wa maisha yako unategemea neno uliloambiwa. Tunazaliwa kwanza, halafu baadaye Mungu anatutokea, anatuambia atupasayo. Na mimi niko hapa kukuambia wewe sio mtu wa kawaida. Mungu ameniambia inuka uongee na mashujaa, na inua watu na wasogeza mbele yako, watie mafuta. Sasa sikutegemea kama ni wewe. Kumbe ni wewe ambaye familia yenu inakudharau kabisa. Kumbe ni wewe ambaye umeanza huduma muda mrefu na unahisi kama umekwama. Kumbe ni wewe ambaye umetafuta kazi muda mrefu na mwisho umekata tamaa. Kumbe ni wewe ambaye hata mume wako amekutenga. Kumbe ni wewe ambaye unadharaulika na hakuna anayethamini maisha yako. Kumbe ni wewe uliyegombezwa sana leo kazini na bosi wako na ukajiona kwamba wewe ni mnyonge. Listen, sikiliza, iko nguvu inakuja kwako. Mungu ameniambia wewe sio mtu mnyonge, wewe sio wa kudharauliwa, wewe sio wa kukata tamaa. Nataka nikubless. Pokea hizo baraka katika jina la Yesu. Mungu aandike tena Kwa kalamu yake ya chuma kwamba wewe ni mbarikiwa, na akutie muhuri wa Roho Mtakatifu. Asiweko mtu yeyote kwenye maisha yako akikuona atakayeshawishika kukudharau. Kila atakayekuona alazimike kukupa heshima. Asiwepo mtu utakayekutana kwenye maisha yako naye akapata courage ya kudhulumu haki yako, ya kutweza utu wako. Kila mtu atakayekuona atamke mema juu yako. Kila mtu atakayekuona awaze kwamba amekutana na mtu aliyebarikiwa, mtu wa juu, mtu wa mafanikio, mtu asiyeshindwa. Pokea hizo baraka katika jina la Yesu Kristo. Wafalme watetemeke juu yako, mioyo yao iwachome. Biblia inasema Yusufu aliposogea tu mbele ya Farao akapata kibali. Siku ukikutana na waziri mkuu ukamsalimia, asiachie mkono wako. Siku utakapokutana na mtu ambaye Mungu amemheshimu, hata rais wa nchi, akikuona asikubali kufumba macho kabla hajanyosha kidole kwako. Mimi najua dada yangu Zaidan Donald anafahamu historia ya kijiji nilichozaliwa, mahali nilipozaliwa, maisha niliyopitia, elimu nilikosa, nilikosa hata malezi, lakini nilipomwangalia Yesu Kristo leo amenipa nafasi, na nilisikia kutoka kwa manabii watumishi wa Mungu. Basi na mimi natamka kwako saa hii. Nataka nitumie dakika chache tu kusema maneno ya maombi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, umenipa mtumishi wako kibali cha kunena na watoto wako hawa ambao kwa bahati kabisa siku ya leo tuko pamoja katika ibada hii ya baraka. Naomba baraka hizi ziende juu yao. Upako wa amani usimame pamoja na maisha yao. Nguvu ya ushindi isiondoke juu ya maisha yao. Wote wanaonitazama, nataka muandike maombi yenu hapo. Mimi natamka na Mungu atatenda. Natamka baraka, natamka baraka, na kuombea ushindi, na kuombea kibali, na kuombea afya njema, na kuombea neema ya ustawi katika jina la Yesu. Kila kitu kilichowahi kuinuka kinyume chako, Bwana anakiondoa. Natabiri, pokea kibali, pokea ushindi kuanzia saa hii. Pokea kufanikiwa sana unapoingia na unapotoka. Biblia inasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Utabarikiwa shambani na utabarikiwa mjini. Wabarikiwe hata watu ambao wamewahi kukusaidia kwenye maisha yako ili utimize ndoto yako. Mungu asiwasahau wanaokunenea mema na kutabilia ushindi. Mungu awakumbushe watu wote uliowahi kutenda mema kwa ajili yao. Walikuwa wamesahau kwa sababu ulikuwa hujapokea neno. Natabiri sasa katika jina la Yesu. Natabiri upenyo kiuchumi. Naona dada yangu mtumishi wa Mungu Zaidan anaandika financial breakthrough. Pokea upako, pokea upenyo kwenye uchumi, pokea upenyo kwenye uchumi. Natamka sasa ndani ya wiki hizi mbili utapokea fedha, utapokea fedha. Na ukipokea fedha itakutana na idea ndani yako, aina fulani ya wazo litakuja. Hiyo fedha itakuwa ni ndogo, lakini haitapotea. Itafanya kitu endelevu kwenye maisha yako. Niamini mimi mtumishi wa Mungu, wiki mbili Mungu atakupa fedha ndogo tu, lakini utapata idea, utafanya kitu kinachoendelea. Hii ndio miujiza. Hii ndio namna Mungu anafanya kazi. Yeye anafanya kazi kwa namna yake ya ajabu. Unajua, kile kidogo kinaweza kuwa kikubwa. Maana hata mbegu ya haradali ndio inayozaa mti mkubwa zaidi kuliko miti yote ya mboga mboga duniani. Lakini punje ya haradali ni mbegu ndogo sana. Namna ulivyoamini leo, kwa namna rahisi hivi ninavyoongea na wewe, ndivyo maajabu yatakuwepo.
Tunataka itokee kwamba mtu akuulize kama alivyoulizwa kipofu, wewe ulikuwa kipofu, umepataje kuona? Aseme nilinawa maji ambayo Yesu alisema nikapake matope kwenye macho nikanawa. Halafu waone inawezekanaje mtu kunawa tu ndo upate kuona uliyekuwa umezaliwa kipofu? Tunataka tuone kiwete huyu anatembea kwenye mlango mzuri, anaingia hekaluni. Watu wanamuuliza baada ya kuingia kwenye hekalu, wanasema sio wewe uliyekuwa kiwete kwa miaka zaidi ya 40 huko hapo mlangoni? Aseme ni mimi. Waseme umewezaje kutembea? Aseme tu nimeambiwa nisimame na Petro. My God. Unajua hakuna kitu kilifanyika pale. Petro tu alimwambia hatuna kitu cha kukupa, ila tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akaenda. Ilikuwa rahisi. Nataka umwambie mtu fulani utakapokuwa umeinuliwa, utakapokuwa umekuwa kiongozi mkuu mwenye maamuzi juu ya nchi hii, watu wakiuliza useme mimi ilikuwa ni tarehe fulani jioni majira ya saa 12 niliingia Facebook, nilimuona mtu mmoja wa Mungu alisema nimebarikiwa, ikawa. Utakapofungua miradi mikubwa na ukawa mfanyabiashara mkubwa na upenyo mkubwa, utajiri ukaja kwako, ukiulizwa useme tu kitu rahisi hivyo. Na ikiwa rahisi hivyo, watu wakishangaa waseme hakika huyu ni Mungu. Unajua Mungu anatumia njia rahisi ili watu waseme hakika ni yeye. Waseme kwa namna hii, lazima Mungu amefanya kazi. My God. Ndio maana Petro walipomfuata wakasema, au wewe ni Mungu? Akasema no, mimi ni binadamu kama ninyi, lakini ni shahidi wa Mungu, shahidi wa Kristo, yule ambaye ninyi na baba zenu mlimsulubisha, nimefanya haya kwa jina lake. My God. Na natabiri kwamba Mungu akujalie siku ya leo uangalie na ulione hili neno lilivyo na uweza. Siku moja ushuhudie kwamba nimepata hawa watoto kwa sababu nilisikia neno la Mungu. Nimepata huu utajiri kwa sababu nilisikia neno la Mungu. Nimejenga hii nyumba kwa sababu nilisikia neno la Mungu. Inakuwa rahisi hivyo. Haya, ngoja nikuonyeshe. Itakuwa ajabu ipi kati ya yule atakayesema mimi nilipata mfadhili akanijengea hii nyumba? Itakuwa ajabu ipi na yule atakayesema mimi nilisikia neno likasema mwaka huu utajenga na nimejenga? Lazima itakuwa ajabu kwa huyu aliyesikia neno, maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo neno hapakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mwana wa Mungu, hiki unachosikia ni neno la Mungu, na hili neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Amechagua tu kiumbe cha aina hii, ameweka neno kinywani mwangu niseme na wewe. Haya, tufanye jambo moja la imani. Kila mtu aandike anataka Mungu amfanyie nini leo. Kila unayenitazama, andika tu kile unachotaka. Kama unataka Mungu akubariki, andika tu baraka. Unahitaji kitu fulani, unahitaji jambo fulani, andika. Mimi ninaomba, na baada ya maombi na kuaga, nikuachie miujiza hiyo. Mimi nimetumwa, ameniambia inuka, nitakuletea watu watamkie neno. Sikujua kama ni wewe, kama vile ambavyo Samueli hakujua kuwa ni Daudi anayekwenda kumbariki. Walikuwepo watu mashujaa wenye nguvu, Mungu aliwakataa wote, akamwinua mnyonge fulani mahali fulani Samuel, akasema huyu. Biblia inasema Samuel alipomwona Bwana akasema ni huyo. My God. Lakini yeye hakujua. Mimi nimeambiwa tu nenda sasa hivi, kuna watu nawaleta kwako, waambie yawapasayo kutenda. Mimi nitawabariki. Wameniomba kwa muda mrefu, wamenitumikia kwa muda mrefu. Nimesikia jambo hilo ndani yangu. Kumbe ni wewe. Astelia Matias, kumbe ni wewe. Unasema Mungu anitimizie ndoto yangu ya uongozi. Receive. Mafuta yaliyokuwa kwenye pembe, ile pembe ya Samueli yaliyomiminwa juu ya Daudi, Bwana ayamimine juu yako Astelia sasa. Pokea roho ya uongozi, na wanaokuona waseme wewe ni kiongozi wao. Katika jina la Yesu Kristo, neema hii isiondoke kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa tayari, roho ya uongozi imeingia kwako, na watu utakaokutana nao wa juu ama wa chini, wakikuona watamuona kiongozi. Ngoja nikuonyeshe. Sauli alikaa na watu wa kwao kwa miaka nenda rudi, lakini alipotiwa mafuta ya uongozi na nabii, alipokwenda wazee walimchukua wakamtia mafuta, wala hawakuambiwa na Mungu, lakini wakaona nyota ya uongozi juu yake. Daudi, wazee wa Hebroni walimchukua wale wazee wa Hebroni wakamtia mafuta awe mfalme wao. Ukiacha yale aliyotiwa na Samueli, yale mafuta ya Samueli yalimtambulisha Daudi kwa watu wajue ni nani. Flora Maua, Flora Maua unasema naomba kibali kuhusu kazi ya Mungu. Jambo hili ni kubwa sana uliloliomba. Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Aliyenituma niongee na wewe, huyu unayemtumikia siku zote za maisha yako, akupe upenyo katika kazi yake, akuonyeshe namna utakavyosimama, akuonyeshe namna utakavyokwenda, na akupe vipawa vya kugusa maisha ya watu. In Jesus mighty name. Zaidani Donald unasema unahitaji urejesho katika ndoa yako na promotion. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema Zaidani. Mungu afanye urejesho juu ya ndoa na familia, na aachilie baraka za mafanikio, akupromote, akupe kuinuka na kutambulishwa katika jina la Yesu. Thank you. God bless you. Naona baraka zisizokuwa za kawaida. Sijajua kwa nini leo Mungu ameamua kubariki watu moja kwa moja. Hautashuka tena juu ya hicho ulichokiandika. Niandikie nami naweza kutamka. Nataka kumaliza. Saidie pia kushare hii video, inaweza kuwa baraka kwa watu ambao watatazama. Ninyi mnaotazama video hii, na wabariki popote mlipo. Tulikuwa na ibada ya baraka, lakini kwa sababu wewe hukuwepo na umepata nafasi ya kutazama, basi Mungu akuinue. Mungu ambariki aliyeshare hii video hadi ikakufikia na akuponye wewe juu ya shida yako. Lakini pia unaweza ukaandika shida yako, baadaye nitarudia tena kutazama na kutamka neema na baraka. Lakini Joseph Daniel unasema huduma, kazini, uchumi. Mungu aguse uchumi, aguse kazi yako, abariki huduma yako. Yote matatu yapate kibali na yafanikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. It is done. Mtumishi wa Mungu Zaidani unasema I receive, basi umepokea kama ulivyoamini. Nawashukuru sana kwa support yenu ya kushare hii video. Asanteni kwa kuwa nami. Maneno yote niliyozungumza ni Mungu amenipa, mimi nimewapa.
Yaishi ndani yenu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Hallelujah. Mungu awape nafasi. Mungu awape nafasi. Mungu awape nafasi. Mungu wangu awape nafasi. Mungu wangu awape nafasi. In Jesus' mighty name. Mungu awape nafasi. Mungu awabariki. Mungu awainue. Mungu awaponye. Mungu awatendee mema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokeeni baraka. Pokeeni ushindi. Pokeeni baraka. Pokeeni ushindi. Hallelujah, glory.